Sitawahi kusababisha madhara kwa wagonjwa wangu.
Ombi hilo limekuja punde tu baada ya wanafunzi 84 kuripotiwa kushindwa kuendelea na masomo katika chuo cha afya Lugarawa kwa sababu mbalimbali, wakiwemo wanafunzi 44 kutoka familia duni ambao ndoto zao zimezima baada ya kukosa fedha ada na kujikimu. Hivyo kutokana na athari hizo, wadau wameiomba serikali kuvitazama vyuo vya kati kwa jicho la tatu katika swala la mikopo kwa kozi zote za afya.
Tumeshuhudia na tumeona kwamba kuna changamoto nyingi ambazo wanafunzi hawa 84 wameweza kuzipitia. Katika hao wanafunzi 84 ni wanafunzi 42 ambao taasisi ilipokea barua zao za kuahirisha masomo. Katika hawa miongoni waliohitimu ni kutokana na sababu hiyo ya kukoswa ada.
Kwa sisi wanafunzi ambao wengi tunatokea katika kaya ambazo zina hali ya chini ya kiuchumi, hivyo tunaiomba serikali ijitahidi kwa namna moja ama nyingine iongeze nafasi za kuomba, za kutoa mkopo.
Kukiwa kuna mikopo, wanafunzi wengi wanaweza kutimiza ndoto zao, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanashindwa kutimiza ndoto zao kwa sababu wanakosa fedha za kujikimu, lakini pia fedha za kulipa ada ya chuo.
Nipende kusema kwa ajili ya wengine, katika vyuo vya kati kuna baadhi ya kozi ambazo zina mikopo, si kila kozi ina mkopo.
Mbali na serikali kuombwa kuongeza wigo wa mikopo kwa kozi zote za utabibu kulingana na umuhimu wake, Askofu wa Jimbo Katoliki Njombe Eusebio Kyando anatumia mahafali ya 25 ya LUHET kuwakumbusha wahitimu kuzingatia miiko na viapo vyao pindi watakapokuwa kazini.
Ukifanya kitu kinyume, dhamiri yako haiwi safi na hautakuwa na furaha katika maisha yako na pengine katika huduma utakayoitoa. Kwa hiyo mkajiepushe pengine na lugha ambazo hazifai au wizi wa madawa ambao mmeapa hapa kwamba hamtakuwa tayari kuingia katika kishawishi hicho, kwa sababu mnapoiba dawa mnanyima huduma kwa watu wanaostahili, au kupata kishawishi kutoa huduma kwa njia ya rushwa.
Kufanya kazi kwa bidii bila kukiuka miiko ya kidaktari, lakini pia kufanya kazi kwa huruma na kutokutoa siri za wagonjwa.
Wakati matabibu hao wapya wakihimizwa kuzingatia maadili, jambo lingine ambalo wametakiwa kuzingatia ni kujiendeleza kielimu ili kuchota maarifa ya kutosha na kuokoa maisha ya wagonjwa.
Ingefaa basi msiishie hapo ambapo leo mmefika. Mjitahidi muongeze elimu yenu, muende hatua ya mbele zaidi.
Kutoka Njombe, Joctan Myefu, Clouds TV.